Kwa sababu anafanya kazi, usimzuilie kula kwenye hiyo shamba anayofanyia nini? Anayofanyia kazi. Kilichokuwa kinakuzuia usile, ninakikutanisha na hilo katazo. Hautazuiliwa kula faida, hautazuiliwa kula mpenyo, hautazuiliwa kula ushuhuda wako, hautazuiliwa kula neema, hautazuiliwa. Kinywa chako hakitafungwa. Katika taifa unalotumika ndilo taifa utakalofaidika ndani yake. Katika bara unalotumika ndilo bara utakalofaidika. Katika kizazi unachotumikia ndicho kizazi kinachokulisha. Hey!
Woo! Power.
Maana yake ni nini? Hautafanya kazi ya bure. Kazi yoyote utakayoifanya itakupa kula na kushiba.
I receive power.
Sema kazi yoyote niifanyayo haitategemea hali ya hewa, haitategemea sera ya kiuchumi, itategemea andiko. Maadamu huyo mnyama, maadamu huyo mtu anafanya kazi, asizuiliwe kupata chakula na haki yake milele kutoka sasa, katika jina la Yesu.
I receive. Woo!
Ulichowekewa kwenye mifumo yako kwamba utafanya kazi, lakini muda wa kula kinywa kimefungwa, kinywa chako kinafunguliwa. Maandiko yanasema Bwana atakifanya kinywa chako kupanuka mbele ya adui zako. You shall eat before your enemies and they will be not able to stop you.
Utakula mbele ya adui zako na hawataweza kukuzuia.
Waandaa meza mbele yangu.
Oh yes. Lord.
Bwana na akujalie neema unapopakwa mafuta siku ya leo, uingie kwenye ulimwengu wa milki, uingie kwenye ulimwengu wa milki, uingie kwenye ulimwengu wa milki, na sikuzuie yoyote, na sikuzuie yoyote, na kusikuzuilia chochote. Tabia zako na hulka zako zisikuzuilie, fikra zako na tabia zako zisikuzuilie, watu wako na vitu vyako visikuzuilie, historia yako na roho yoyote isikuzuilie. Mtu yoyote asizuilie kinywa chako, asizuilie faida yako, asizuilie neema yako, asizuilie ushuhuda wako, asizuilie milki zako, asizuilie baraka zako.
Oh yes.
Piga kelele, sema sizuiliki. Sema mwaka wangu wa kumiliki na sizuiliki. Mwaka wangu wa kuzidi katika nchi na sizuiliki. Mwaka wangu wa shuhuda nzito na sizuiliki. Mwaka wangu wa baraka na sizuiliki. Mwaka wangu wa mpenyo na sizuiliki. Ninapendeka, ninakubalika na kufurahiwa na sizuiliki.
Woo! Power.
Bwana na akupake mafuta mabichi.
I receive.
Nasema Bwana na akupake mafuta mabichi.
I receive.
Ikiwa ni siku ya saba ya maombi yetu, zikiwa zimebaki siku chache tu mbele yetu kukamilisha maombi yetu, natamka juu ya kichwa chako katika jina la Yesu.
Oh yes. I receive.
Huwezi ukaomba na mimi na ukakosa kibali. Leo ninaomba mafuta ya umiliki na kibali mwaka mzima 2022. Utakapobisha utafurahiwa na kufunguliwa na kumiliki na kutawala, na utakula na utafurahia katika jina la Yesu.
I receive.
Popote miguu yako itakapokanyaga, ili ufanye kazi, ili umiliki, ili uone faida, ili upate mpenyo, ili upate muujiza, popote utakapokanyaga kwa imani, natangaza umiliki wake, umiliki wake, umiliki wake, umiliki wake, umiliki wake katika jina la Yesu.
Oh yes. I receive power.
Adui zako watakupa kisogo mwaka huu.
I receive.
Kila pepo lilokuwa linakuzuilia usile, naliamrisha likupe kisogo mwaka huu katika jina la Yesu. Naliamrisha likusihi, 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 likusihi katika jina la Yesu. Lile jeshi la pepo wachafu lililomtesa na kumtaabisha na kumtesa na kumuumiza yule Mgerasi, walipomuona Masihi Wakapiga kelele kwa sauti moja, kama waimbavyo kwaya ama kama waimbavyo bendi, kwa pamoja: Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunakusihi, tunakusihi, watakusihi, watakusihi, watakusihi. Kwa nini wakusihi? Watakusihi kwa sababu hawataweza kushindana na hayo mafuta yanayotiririka kichwani pako.
Power.
Kati kidogo, Sauli akamwambia Daudi, akamwambia, mwanangu, leo hii nimetambua hakika ya kwamba Mungu amekuchagua wewe kuwa mfalme juu ya Israeli. Nami nakusihi uniapie leo kwamba utakapokuwa mfalme hautawaangamiza watu wa nyumbani mwangu, wala hautakiangamiza kizazi changu. Kwa nini? Kwa sababu alijua haya mafuta yaliyoko juu ya huyu mchunga kondoo hayawezi, hayawezi, hayawezi kuzuilika. Wamefanya kazi ya kukuzuia miaka mingi, mwaka huu umepakwa mafuta, hapata kuwa na mtu yoyote, hapata kuwa na kiumbe yoyote, hapata kuwa na roho yoyote, hapata kuwa na roho yoyote, hapata kuwa na nguvu yoyote, hapata kuwa na mamlaka yoyote, hapata kuwa na uwezo wowote wa kukuzuilia.
Yeah.
Nobody can stop you,
Hakuna anayeweza kukuzuia, kwa sababu upako huu
because this anointing that will drop upon your life,
yatakayodondoka kwenye maisha yako yatakufanya kuwa mtu asiyezuilika.
it will make you unstoppable. Utaenda kama jeshi la watu elfu elfu. Utalikabili jeshi na utaliangamiza jeshi. Utakabili ukuta na utauruka ukuta. Vikwazo walivyoweka kwamba hapa hautavuka, utaenda mara 10 ya vikwazo na makisio ya maadui zako. Sema nitaenda mara 1000 ya vikwazo na makisio ya adui. Pale waliposema hapa hatavuka, utaenda hatua elfu elfu mbele zaidi. Bwana nakupake mafuta.
I receive
Sema Bwana nipake mafuta, mafuta ya kibali cha kumiliki kisichozuilika. Bwana nipake mafuta, mafuta ya kibali kisichozuilika. Nini maana ya mpenyo? Huwezi ukapenya barabarani. Unapenya sehemu ambayo hakuna njia. Hapa hapapitiki. Hapa pitiki. Tunaposema mpenyo ni kwamba pasipopitika pameandikwa marufuku kupita hapa. Mtaji ukifika tu mahali fulani unakutana na fence, mbwa mkali, marufuku kupita hapa. Aidha uishie hapo hapo au urudi wapi? Sema nitapenya palipozuiliwa, kwamba kiwango hicho siwezi kupita, nitapenya na kuingia upande wa pili.
power.
Wazungu wanasema break through.
Oh yes.
Una break, mwambie mwenzako unavunja ukuta na unapita.
Unavunja ukuta na unapita.
Ndio maana ya mpenyo, break. Chochote kinachokuzuilia kwenye mifumo yako, maisha yako, kuanzia ndani yako mwenyewe, tabia na hulka zako zinazokufanya usiweze kwenda kumiliki, zinavunjwa ili uende ukamiliki.
Oh yes. Oh yes.
99% ya watu walioko hapa ni watu wenye hatima kubwa, ni watu wenye viwango vya mpenyo usio wa kawaida, ni watu wenye maisha ya hali ya juu sana. Shida ni nini? Wamezuiwa. Kwamba ninavyomuona huyu anakwenda kuwa kitu. Sasa mifumo Shetani anatumia mifumo ya tabia zako mwenyewe, hulka zako mwenyewe, pepo wake na wale walioko ambao wako tayari kutumiwa watu na vitu kukuzuia usifanye nini. Sema hakuna wa kunizuia, hakuna cha kunizuia, nitapenya, nitapenya, nitapenya kwa mafuta haya ya kibali cha kumiliki kisichozuilika. Nitapenya, nitaingia pasipoingiliwa na watu. Utashika visivyomilikika kirahisi. Utaingia ulipoapiwa na ulipopangiwa kwamba hautaweza kupaingia. Utafanya yale ambayo ilionekana huwezi kuyafanya. Bwana na akupake mafuta.
I receive.
Bwana na akupake mafuta. Mafuta mabichi ya mpenyo usioweza. Sema sizuiliki.
Power.
Iwe mvua iwe masika.
Oh yes.
Waje watu kwenye maisha yako, waondoke watu kwenye maisha yako.
Oh yes. Oh yes.
Sema sizuiliki.
Sizuiliki.
Sijajua, lakini wale ambao mlikuwaga mnaenda kuogelea mtoni, unajua mtoni? Chana na hiki kizazi cha swimming pool. Wale ndugu zangu ambao tulikuwa tunaenda kufua nguo kwa kuzipiga kwenye jiwe. Na sabuni imetolewa kwa kipimo. Ole wako. Ole wako ishe. Kuna jiwe ambalo babu yako na bibi yako waliogelea hapo, lipo. Watu wamekuja wakaogelea wakanywa maji, hata unywe maji, lipo. Watu wamekataza watoto wasiingie hapa, lipo. Mafuriko yakaja yanafunika lile jiwe. Unasema lile jiwe limefanya nini? Mvua ikiisha, lipo. Jua linapiga linataka kupasua kila kitu, ardhi inapasuka, inasema jamani, hali mbaya, lile jiwe limeondoka. Hakuna atakayeweza mwaka huu kuzuia miliki yako.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Mahali pako pa umiliki hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokuwa pamoja, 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 pamoja
Woo.
siku zote za maisha yako. Na mahali popote utakapokanyaga utakuwa kama lile jiwe, kama ule mwamba wa mtoni. Anasema mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, lakini nyumba ile, natangaza juu ya kichwa chako, natangaza juu ya mji wako, natangaza juu ya biashara yako, natangaza juu ya kazi yako, natangaza juu ya karama zako, juu ya utumishi wako, juu ya ndoa yako, hapatakuwa na mtu atakayeweza kukuondolea fungu lako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Martha akaja kwa Yesu, akamshtaki Yesu, akamshtaki dada yake Maria. Akasema, Mwalimu, ni vema ndugu yangu kuniacha mimi kutaabika mwenyewe. Naye hali amekaa hapo. Akasema, Martha, Martha, huyu amechagua fungu lililo jema, wala hataondolewa. Sema fungu langu ni jema, halitaondolewa.
Fungu langu.
I pray for you
Ninaomba kwa ajili yako siku ya leo.
this day.
As we pray in this prayer and fasting program, in the seventh day
Tunapoomba katika maombi haya ya kufunga na kuomba katika siku ya 7
of this prayer, I decree the anointing of favor,
ya maombi haya, ninatangaza upako wa kibali
of ownership and dominion,
cha heshima na milki. I receive.
that nobody shall be able to take you from that.
Ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayeweza kukuondolea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Huwezi kutimiza ndoto mpaka uwe na mafuta yasiyozuilika, kwa sababu mtu mwenye ndoto ni target, ni target ya adui. Mtu mwenye ndoto ni tishio kwenye ulimwengu wa giza. Shetani anajua hiyo ndoto ikitimia, huyu ufalme wa Mungu unakwenda kutukuzwa. Sasa hiyo ndoto hakikisheni mnamtupa kwenye shimo, mnamuuza utumwani, mnamfunga gerezani. Lakini kama neema haizuiliki, ndivyo usivyozuilika wewe mbeba neema.
I receive.
Nasema kama usivyoweza kuzuia nguvu za Mungu, ndivyo wewe mbeba nguvu za Mungu usivyoweza kuzuilika. Kama agano halizuiliki, ndivyo ambavyo na wewe mbeba agano huwezi kuzuiliwa. Kama ambavyo kibali hakizuiliwi, ndivyo na wewe uliyepakwa mafuta ya kibali usivyoweza kuzuiliwa.
Oh yes. Hallelujah.
Ebrania anasema umepakwa mafuta, mafuta ya kibali, mafuta ya furaha kuliko ndugu zako. Natangaza umiliki, natangaza mpenyo, natangaza kibali.
I receive. I receive.
Uwe na mafuta ya kumiliki yenye kibali kisichokuzuilika, na upenye pasipopenyeka, upite pasipopipitika, utoe ushuhuda usio na kipimo, usio na kiwango, katika jina la Yesu. Hey!
Power.
Hii dunia na mifumo yake yote ni baraka Mungu ameachilia. Shetani amehijack tu, akaingia, akatumia, akageuza mifumo ya baraka kuanza kushindana mpango mkamilifu wa Mungu. Dunia, ulimwengu ndio mbaya, maana ulimwengu ni mwenendo, ni namna na ni mifumo miovu ambayo Ibilisi ameitumia kwa ajili ya kuweka ufalme wake. Lakini dunia na vyote vijazavyo sio vya shetani, ni mali ya nani? Sasa baba yako ndio mwenye mali. Maana tulikuwa tunaimba kwamba fedha ni maua yanayodanganya watu. Fedha ni maua yanayowadanganya watu. Pesa ni maua, pesa imegombanisha ndoa. Halo, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya baba yako, na yeye amekupa urithi, akakwambia popote utakapokanyaga ni pako nimekupa, na hapata kuwa na mtu sema hizi ni mali za baba na mimi ndio mrithi na nimepewa urithi.
I receive.
Kibaya ni ulimwengu, lakini dunia na vyote vijazavyo ni mali ya baba yako. Na mwaka huu utazidi katika kumiliki.
Oh yes. I receive.
Utamiliki kilicho cha baba yako, utatawala kilicho cha baba yako, utachukua kilicho cha baba yako, utabeba kilicho cha kwako.
I receive.
Uweze kuwa kwenye nchi yenye rasilimali, yenye baraka, alafu wewe hujanusa hata harufu, lakini dunia na vyote vijazavyo ni mali ya mzee. Na leo unapakwa mafuta ili mikono hiyo iende ikachukue, iende ikabebe, iende ikachote, iende ikachukue.
Sema milki. Unamiliki nini? Unamiliki kile kilicho cha mzee ambacho amekiachilia. May God anoint you this day.
Mungu akupake mafuta siku ya leo.
As the anointing will come upon you, you shall possess the land.
Upako unapokuja juu yako, utamiliki nchi,
You shall fetch
utachota
the precious gifts of the land.
thamani, vipawa vya nchi,
You shall inherit the greatness and the glory of the land.
utarithi ukuu na utukufu wa nchi.
You shall take the silver is mine, the gold is mine, says the Lord.
Utachukua dhahabu ni zangu, asema Bwana.
In heaven, God does not use money.
Mbinguni Mungu hatumii fedha.
There is no market for silver and gold.
Hakuna soko la dhahabu na almasi.
Those are for the children who are in need of those things.
Hayo yote ni kwa ajili ya watoto ambao wako kwenye uhitaji wa vitu hivyo.
As I anoint you today, you are entering a possession.
Ninapokupaka mafuta leo, unaingia kwenye miliki, unakwenda kumiliki nchi.
You are going to possess the land. The enemy
Adui
that has been trying to stop you
ambaye amekuwa akijaribu kuzuia
all your life not to possess is going to be crushed to the ground.
maisha yako yote usimiliki, anakwenda kuangushwa chini leo.
No man will be able to stand before you.
Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako.
Mikono yako itakayopakwa mafuta
Oh yes.
ni rasmi. Leo ibada ya leo haina mambo mengi, ni rasmi kwa ajili ya mafuta ya kibali cha mpenyo usioweza kuzuilika.
Oh yes. I receive. I receive.
Kwa nini usioweza kuzuilika? Kwa sababu umezuiwa sana. Usingezuiwa usingekuwa hapo ulipo. Usingezuiliwa usingekuwa unatafuta kazi, ingekuwa wewe unatoa ajira. Usingezuiwa usingetafuta tafuta mtu na watu, ingekuwa wewe ni kimbilio la watu. Usingezuiwa usingetafuta msaada, ingekuwa wewe ndio msaada. Leo azuiaye anaondolewa. Azuiaye anaondolewa. Usimzuie ng'ombe wako au punda wako kupura wakati alipo shambani afanyapo kazi. Hakuna atakayeweza kusimama mbele yako afunge kinywa chako. Hataweza, hataweza. You shall eat the wealth and the riches of the land,
Utakula utajiri wa nchi na utamtukuza Mungu.
and you shall glorify your God. Any system that the devil has been using
Mfumo yoyote ambao shetani amekuwa akitumia
to stop you from entering,
kukuzuia kuingia,
you are anointed today to enter in the house where greatness is, where power is, where glory is, where greatness is.
leo umepakwa mafuta kuingia kwenye nyumba ambako ukuu unapatikana, ambako nguvu inapatikana, ambako utukufu unapatikana, ambako ukuu unapatikana,
And nobody can stop you from entering that house, the house of glory, the house of inheritance, the house of power, the house of ownership, the house of greatness, the house of David.
na hakuna anayeweza kukuzuia kuingia kwenye nyumba hiyo, nyumba ya utukufu, nyumba ya urithi, nyumba ya nguvu, nyumba ya heshima, nyumba ya ukuu, nyumba ya Daudi. I receive.
Jerusalem, the city of the king.
Yerusalemu, mji wa mfalme,
You are entering today.
unaingia leo.
No fence can stop you.
Hakuna ukuta unaweza kukuzuia,
No army can stop you.
hakuna majeshi yanayoweza kukuzuia.
You are anointed with the oil that cannot be stopped.
Umepakwa mafuta kwa mafuta ambayo hayawezi kuzuilika.
People will rise, systems will rise, demons will rise.
Watu watainuka, mifumo itainuka, mapepo yatainuka, hakuna atakayeweza kukuzuia kusimama mbele yako.
Nobody will be able to stand before you. Why?
Kwa nini?
Because you are favored and anointed to possess, and nobody is able
Kwa sababu umepewa kibali na umepakwa mafuta kumiliki, na hakuna hata mmoja anayeweza
to fight that anointing.
kupigana na upako huo.
Baba, asante kwa sababu ya kila roho, kila nafsi, kila mtu aliyeingia katika nyumba hii, ikiwa ni siku ya maombi, nami nimeachilia neno hilo ambalo sasa linakwenda kuingia kwenye matendo yake, ya kwamba yoyote ninayekwenda kugusa mikono yake kwa kumpaka mafuta maalum ya upako wa kutokuzuiliwa, hakutakuwa na ngome Mifumo, watu, vitu vinavyomweza kumdhibiti ili asiendelee mbele siku zote za maisha yake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. I receive.
Ninamkabidhi kwenye mikono yako, nikitangaza mafuta yasiyozuilika ya kibali na mpenyo,
I receive. Oh yes.
ili akamiliki nchi na akazidi katika nchi.
I receive. I receive.
Kusiwe na sababu yoyote itakayojiinua Januari au Februari au mwezi wa 3 au mpaka mwezi wa 10, 11 na 12 itakayokuwa sababu kwamba hakufanikiwa kwa sababu hii. Sababu zote za kumzuia mtu huyu leo zinakufa, leo zinaanguka, leo zinashindwa, leo zinavunjwa, leo zinaondoshwa. Hapatakuwa na sababu kwa nini mtu huyu asimiliki. Tell me something.
Man of God, this anointing is too much. Ule mkono ukawa umemzuia.
Ametembea.
Sasa hivi anatembea.
Akasikia nguvu inamsogeza pembeni. Yaani miguu haina nguvu wala mwili wote. Akawa salama kabisa mpaka leo amefika kanisani.
Man of God, this is amazing. Kaka huyu umemwombea sasa hivi baba. Alikuwa atembei, alikuwa anaumwa kwa muda wa miezi miwili, amelala kitandani.
Ametembea.
Sasa hivi anatembea, anatembea sasa baba.
HIV imeyeyuka. Kutoka katika nyumba ya majibu ridhisha haya tendo makuu ya Mungu na mtumishi wa Mungu pakwa mafuta Dr. Peter Ikera. Peter Ikera.
Mama huyu anamshukuru Mungu, anasema amekuwa na mateso makali ya kisukari, ya sukari, ugonjwa wa sukari kwa muda wa miaka 5, lakini mara baada ya kuja kwenye madhabahu hii anamshukuru sasa Mungu, amepona kabisa baba.
Yaani nimeteseka sana kwa muda wa miaka 5. Ugonjwa wa sukari ulikuwa unanitesa, nilikuwa hata sisuki, lakini sasa hivi nasuka. Nilikuwa sishiki fedha, sasa hivi nashika hela. Mungu amenisaidia kwa kupitia hii madhabahu.
Sukari ilikusumbua kwa muda gani?
Miaka 5 na dawa nimeacha kumeza.
Chukua. Miaka 5 na dawa ukaacha kumeza.
Ndio. Ndio, tarehe 3 nilienda Arusha, nimeenda kupima, sina tena sukari.
Sukari imekaa sawa na umekuwa mzima kabisa kabisa.
Ndio, sasa hivi ndio imekuwa mzima kabisa.
Patie Yesu Kristo mfalme makofi.
Mwezi wa 5 tarehe 7 mtoto wangu alibeba begi anaenda shule, yuko form 2. Ameenda shule na begi na kila kitu, hakurudi nyumbani tangu siku hiyo. Nimeenda polisi, nimeenda kila mahali, sijui mtoto aliko.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5 tarehe 7 ikabidi sasa nikahangaika, nikawa naombaomba tu, tunaenda kwenye maombi ya kawaida, lakini hayakuwa na mafanikio.
Mwezi wa 5.
Ila nikaenda kwa mama yake, akanambia njoo mama John tuende kwenye ibada, ni Machame hapo. Nikaenda kwa mama yake. Nikaenda siku ya kwanza kufika hapa nilisikia tofauti sana. Niliporudi nyumbani nikajisikia vizuri sana. Siku ya pili na siku ya tatu nikasema jamani, mimi bye bye, naenda na watu ambao wenye safari, kwa sababu nimeona kweli hapa kuna safari. Basi kuna siku tulitangaziwa kwamba kuna ibada ya mtu mmoja mmoja. Nikachukua picha ya mtoto wangu nikaja hapa. Ikawa nimechelewa kidogo. Nimekuja kwenye saa 11. Mtumishi akaniombea, akaniambia huyu mtoto wako atakuja mama, tena utapokea naye mwaka kwa pamoja. Nikamwambia asante mtumishi. Mtumishi akaweka,
Wakati huo ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
ilikuwa mwezi wa 12, yani huko mwanzoni.
Mwezi wa 12 mwanzoni. Ilikuwa tarehe 1. Safi, kuna watu wanakumbuka tarehe 1 mwezi wa 12 ndio appointment. Akakwambia mtoto atarudi,
Atarudi kutoka kwa, yani mwezi wa kwanza, yani utaingia naye mwaka mpya.
mwaka mpya utaingia naye.
Ndio. Na mimi nikaamini. Nilivyoamini
Jamani, lakini inagharimu mtu mwenye Mungu. Yaani mtu anakuambia mwezi wa 5 mwanangu alipotea mpaka leo sijui yuko wapi. Alafu mtu anakuambia mwaka mpya, huo ni mwezi wa 12, utaingia naye mwaka mpya. Jamani, wewe kama huna Mungu unaweza ukasema hivyo? Hauwezi ukasema hivyo.
Aha, nini kimetokea?
Yaani mwezi tarehe Krismasi ya kwanza ikapita. Ile Krismasi ya pili, ile Jumapili, mtoto jioni saa 12 ameingia na yuko hapa.
Mtoto ameingia na yuko hapa.
Ingia na yuko hapa.
Mwite mtoto aje mahali hapa. Hayo makofi ya kichawi kichawi sijayapenda. Give him glory.
Hakuna jambo Yesu asiloweza.
Ndiyo, hakuna.
Yeah, hakuna jambo Yesu asiloweza.
Ndiyo, hakuna.
Asante. Jamani, hii ni ajabu. Mtoto ndiyo huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elbariki Estomi Uronu. Niliondoka mwezi wa 5 tarehe 7. Nimerudi nyumbani mwezi wa 12 tarehe 26.
Namshukuru Mungu, kijana wangu alikuwa amefungwa, nikapambana na watumishi wa kanisa na waandikia message, lakini namshukuru Mungu ile Jumatano ametoka, na kuanzia sasa hivi nikaa nahubiri hapa maombi hapa kanisani. Kwa sasa hivi ana mwezi ameacha kunywa pombe. Mungu, hao watumishi wa hili kanisa jamani, hubirieni kanisani jamani. Kwa yote niliyoona kwa mtoto wangu kuanzia 2014, ni kijana mlevi sana na ni mwanajeshi. Ni mwanajeshi, mara nyingine silaha inatafutwa anayekuwa tu ndani, lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa kanisani ameacha kunywa pombe.
Mama, waeleze watu vizuri, kuna ambao hawakusikia vizuri.
Yaani mimi namshukuru Mungu kufika kanisa hili hapa. Mara nyingi nilikuwa napadharau sana, lakini namshukuru Mungu nimeona kwa kweli.
Umemwona Mungu akitenda.
Watumishi wa kanisa hili napambana nao kuandikia message kuhusu kijana wangu alipokuwa amefungwa wiki iliyopita, lakini namshukuru Mungu Jumatano ametoka.
Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu hii ya Koem. Tangu nimeingia hapa sijaingia kwa hasara, naingia kwa faida. Yaani namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na babangu Pastor Peter Ikera. Maisha yangu yamekuwa ya faida, ya furaha na amani. Namshukuru Mungu na kijana wangu yule mdogo, mtoto wangu amefikisha miaka miwili, alikuwa na miaka miwili na miezi kama 7. Alikuwa hawezi kuongea vizuri, lakini nikawa nawaza watoto wa umri wake wanaongea, yeye hata maneno madogo madogo alikuwa anashindwa kutamka. Tukaja siku ile 101, dadake akawa ameandika maombi mengi mengi sana na hilo la mtoto kuongea. Tumefika nyumbani, tulipotoka hapa kwenye maombi ilikuwa kama kwenye saa 5. Tumefika nyumbani kesho yake mtoto anaongea, hichi kinaitwa hivi, hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi.
Wow.
Bwana wewe ndiwe Mungu, huhitaji matangazo.